Crazy Rocket now available on PMBet.
Dirisha la usajili likiwa limeshafungwa katika ligi za Tanzania, maisha ya soka yanaendelea, kwani kiungo nyota wa ushambuliaji pale Azam FC Feisal Salum Feitoto ameendelea kutikisa anga za ndani na nje ya nchi. Kinachoelezwa ni kwamba mchezaji huyo aliyewahi kukipiga Yanga, mambo yanaendelea kwenda kwa kasi sana kuhusiana na maisha yake. Wakati kukiwa na taarifa mabosi wa Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini wamepeleka ofa nyingine iliyoongezwa dau ili kumtaka kiungo mshambuliaji wa Azam Feisal Salum, waliokuwa waajiri wa zamani wa nyota huyo Yanga inadaiwa wameamua kurudi kwa mchezaji huyo ili wamrudishe klabuni. Hata hivyo, ili Yanga iweze kumrejesha tena Feitoto Jangwani, italazimika kutoa dau kubwa zaidi kuliko lilo lilomuuza Azam, kutokana na vipengele vya mkataba uliopo baina ya klabu hiyo na mchezaji ambaye inaelezwa msimamo wake kwa sasa ni kutaka kucheza soka la kulipwa nje ya nchi na sio ndani. Inaelezwa moja ya kipengele kinachotajwa kuwepo ndani ya mkataba wa Feitoto ni timu itakayohitaji kumnunua inapaswa kununua mkataba huo na kulipa klabu ya Azam dola 500,000, ikiwa ni zaidi ya shilingi bilioni 1.2 za Kitanzania, nje na kile atakachokipata mchezaji huyo. Fei alijiunga na Azam misimu miwili iliyopita akitokea Yanga katika sakata lililokuwa gumzo baada ya kuamua kususa mwishoni mwa mwaka 2022 kiasi cha Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati katika hafla ya kuipongeza Yanga kufika kombe la fainali ya shirikisho Afrika, alipoitaka Yanga kumalizana na mchezaji huyo na siku chache kutangaza kumuuza Azam kwa zaidi ya shilingi milioni 400. Taarifa kutoka ndani za uongozi wa Yanga zinasema kuwa zimetafuta kila njia za kumrejesha Feitoto kikosini, ikiwemo kutumia njia ya kuzungumza na mama yake mzazi ili amshawishi kijana wake kurudi Jangwani. Nikimnukuu mtu wa taarifa alisema viongozi wa Yanga wamefanya mazungumzo na mama yake Feitoto ili awasaidie kuwashawishi aweze kurejea kikosini. Sababu ya kufanya hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa Stephane Aziz Ki kuondoka mwisho wa msimu kutokana na ofa iliyokuja mezani, hivyo mbadala sahihi ni Feitoto. Well, hayo ndio anaoendelea kwa mchezaji Feisal Salum Feitoto, na hapo ndipo ambapo Young Africans ambapo wameona kuna kila haja tena ya kumhitaji kwenye kikosi hicho. Lakini nikukumbushe Kaizer pia na wenyewe wanatajwa, lakini Simba pia na wenyewe inatajwa pia walishapeleka ofa yao ya kumhitaji mchezaji huyo. Wewe unadhani ipi itakuwa ni njia sahihi ya Feisal kutembea nayo, kwenda kwa Young Africans ama Simba Sports, Kaizer Chiefs, ama aangalie njia nyingine ambayo inamfaa zaidi? Drop your comment hapo chini. Mimi naitwa Justa Julius, nenda kajisajili PMBet leo hii kwenye website ambayo ni www.pmbet.co.tz.